Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Afya, Mheshimiwa Furaha Ntengo Matondo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Furaha Ntengo Matondo anauliza, je, lini bima ya afya kwa watu wote itaanza kutumika? Naibu Waziri wa Wizara ya Afya Dr. Godwin Mollel anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Furaha Ntego Matondo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sheria ya bima ya afya kwa wote ilipitishwa na Bunge tarehe 1 Novemba 2023 na Mheshimiwa Rais ameidhinisha sheria hiyo tarehe 19 Novemba 2023 na imechapishwa katika gazeti la serikali tarehe 1 Disemba 2023. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza maandalizi ya kuanza kutumika kwa sheria ya bima ya afya kwa wote, ambapo kwa mujibu wa kifungu cha kwanza cha sheria ya bima ya afya kwa wote, waziri anaweza kuteua baadhi ya vifungu vya kuanza kutumika. Mheshimiwa Spika, baadhi ya vifungu ambavyo vinaweka mfumo imara wa kutekeleza bima ya afya kwa wote vimeainishwa na kuwasilishwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali na sheria itatangazwa kwa kuanza kutumika kabla ya mwisho wa mwezi wa 4 mwaka 2024 kwa tarehe itakayotajwa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Furaha Matondo, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza naipongeza serikali kwa majibu yake mazuri. Mheshimiwa Spika, ningependa kujua katika utekelezaji wa bima ya afya, nini mkakati wa serikali wa kuwasaidia wakina mama wajane ambao hawatakuwa na uwezo wa kulipa bima ya afya? Swali langu la pili, maeneo ya miji mikubwa kama mkoa wa Mwanza kuna wimbi kubwa la watoto yatima na watoto wa mitaani. Nini mkakati wa serikali wa kuwasaidia watoto hao kuweza kupata bima ya afya ili waweze kupata tiba bora?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mazuri. Moja, anazungumzia kwamba ni nini serikali itafanya kwa kina mama wajane ambao hawana uwezo, kwa sababu inategemeana, kuna mjane lakini ana uwezo na kuna wale ambao wana uwezo. Na nyie wabunge mnakumbuka hapa mlisisitiza utaratibu wa kuwasaidia wasio na uwezo, na utaratibu huo huo utatumika kuwasaidia hilo kundi ambalo umelitaja. Lakini pia umezungumzia watoto wa mtaani, pia wanaangukia kwenye eneo lile lile, lakini wote kwa pamoja swala la watoto wa mtaani tusione kama ni kundi maalum, tuone ni kundi la sisi kuhamasishana kuliondoa mtaani na kuhakikisha liko nyumbani lio na utaratibu mzuri.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, ningewatangaza.